Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hey, karibuni.
Asante shemeji.
Karibu. Baby, karibu.
Shemeji huyo.
Sorry, brother. Karibu. Karibu bwana.
Asante shemeji, vipi?
Safi, vipi hali?
Ah, salama tu, habari za hapa.
Leo maajabu leo kufika kwetu hapa. Naona mvua ya mawe itanyesha.
Kwa nini? Jamani. Kwa nini shemeji, hapa si nyumbani?
Sasa nyumbani mbona uje?
Ah, haina shida. Unajua shemeji, mambo yamekuwa mengi mengi sana, ndio maana nakuwa sitokei tokei, lakini wala sio shida. Hapa ni nyumbani na ratiba kuja nilikuwa nayo, sema ndio
Wewe.
Haya mume wangu, umenitoa wapi huyu bwana?
hivyo.
Uko barabarani huko. Pita michikasi pap kaiona.
Kajaa.
Kuniona mwambie sawa.
Manake wewe usingekutana naye na maana nyumbani hapo usingekuja shemeji.
Hamna shemeji, ningekuja tu, yani nilishapanga ratiba ya kuja, lakini imekuwa bahati nzuri tu nimekutana na bwana mdogo hapa, kaona ngoja nikamuone shemeji.
Vibaya hivyo.
Anaogopa kuja hapa. Ah, kiboko we.
Haya, mi nipo shemeji yangu, karibu.
Asante shemeji, asante.
Utulivu wetu ndio utatufanya tujue ukweli wote. Yaani wewe kaza moyo.
We Delo, toa simu hiyo mpaka Kolegea. Sio kera. Taki hata kidogo. Tena kukana kaidi. Simu ikalipwa. Kama zima kabisa na ichaji.
Mama apokee simu.
Sasa kama apokee, mwafaka yake ni nini? Tukae hapa tumsubiri, atakapopokea tutaondoka. Mimi nimeshachoka sasa tena kuzunguka sobo. Hatujui hata tunafikia wapi, tunamalizia wapi. Tangu tulivyoanza kutoka ni sasa hivi kwani?
Mke wangu usifanye hivyo. Huenda mama yuko mbali na simu. Ila akishafika karibu na simu anaweza akapokea na tukapata maelekezo mazuri. Maria, hii ni barabara kubwa mke wangu. Sio vizuri kukaa hapa.
Asipokea mimi narudi hapa hapa kukaa sobo. Safari gani tunaenda hatufiki? Mimi nimeshachoka, naonea huruma na mimi basi.
Sawa.
Safari gani tunaenda hatufiki?
Pole sana mke wangu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Dada, samahani, sisi hapa ni wageni, lakini tulikuwa tuna shida. Kama utaweza, naomba utuelekeze njia ama stendi inapatikana usafiri.
Yaani dada, sisi huku ni wageni, tunahitaji utuelekeze sehemu ambapo tunaweza tukapata usafiri wa kutufikisha mjini, kwa sababu hapa tulipo hatuelewi tunaingilia wapi, tunatokea wapi.
Barabara hii mnaenda naye,
Hii barabara hii ndio
mnanyoosha hii moja kwa moja, msikunje kokote. Kuna kibonde mnateremka, afu mnapandisha moja kwa moja mpaka stendi mnafika.
tunanyosha na hii barabara moja kwa moja, mbele tutakutana na bonde,
Hamkunji kokote, mnashusha, mnapandisha,
mbele tunapandisha, mbele huko ndo tutakutana na.
Ni mbali sana eh?
na kiumbali mbali.
Lakini samahani tena dada, unaweza ukatusaidia simu? Maanake mimi simu yangu hapa haina kabisa mtandao,
Yaani kangu mtandao unasumbua. Yaani mpaka uwe mjini
yaani hapa hutumii kabisa simu.
Huku kote hamna mtandao.
Kwa hiyo hutumii simu kabisa.
mtandao natumia, lakini mpaka nikienda mjini.
Basi dada, asante sana, nashukuru.
Aya, tunashukuru, kazi njema.
Lile bonde alosema yule dada itakuwa ndio hili hapa. Unaweza kuvuka.
Nyumbani hapo wengine wanasemaje?
Nyumbani tunashukuru bwana, wote wako wazima. Sema nashangaa si kwa nini hamtaki kuja nyumbani.
Bwana wewe anavyonibana usinione nimekuwa kama kufuli lake nyumbani hapa.
Kumbe shemeji dogo ndo anakuzuia usio unakuja nyumbani kutusalimia.
Yaani wewe acha tu hata dukani. Wivu umenijaa bwana huyu. Anajua si nitaenda kwa watu wengine.
Bwana vipi bwana, mbona unafanya hivi? Kumbe mimi namlaumu shemeji aje nyumbani, kumbe ndo sababu.
Yaani hamna shida brother, atakuja tu kutembea. Au sio? Atakuja.
Basi sawa, haina shida.
Bwana ana wivu huyo. Jamani, mbona siwaelewi?
Hamna.
Brother, wewe hapa ndio mkubwa. Mimi nakutegemea. Si unanielewa vizuri?
Ni kweli ukubwa dawa.
Baby.
Basi shemeji yangu ndio hivyo bwana. Mimi kwa sababu nilikuwa na ratiba zangu za kuja kati ya kesho au kesho kutwa. Kwa sababu nilikutana na bwana mdogo hapo nikaona sio mbaya nikipita nikusalimie nyumbani hapa.
Basi shemeji, wewe usijali. Yaani wewe muda wote fika, jisikie tu uko nyumbani.
Kupita.
Asante.
Kupita kusalimia na kama kuna mengine ayokuleta kama wewe kumwambia kuna fresh hapa nyumbani.
Kwani shemeji, mbona mimi sielewi? Naona mnazunguka zunguka tu.
Ujue shemeji, nikwambie kitu, huyu mmeo huyu pombe zinampeleka vibaya.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Brother, twende.
Shatupotea.
Twende basi, twende. Jikaze sasa. Wewe jikaze. Jikaze, relax.
Naona kabisa kunitoa kafara kipindi nimelala mmeshindwa.
Nimekuuliza.
Wanataka kunitoa kafara kipindi kabisa niko macho. Wewe unaweza kuvuka hapa?
Nimekwambia hivyo kwa sababu yule dada alisema tunavuka bonde, ndio maana nikakuuliza hivi.
Basi shemeji, masikio yako mabovu, mimi mwenzio niko makini. Moja kwa moja. Twende.
Mama, wewe acha tu. Bado hatujafanikiwa, tunazunguka tu mpaka basi jamani. Nimechoka hatari. Haya, sawa.
Wizi wewe! Wizi wewe! Wizi wewe! Wizi wewe!
Tulia kwanza nini?
Leta simu hiyo.
Nini?
Bro, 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 bro.
Wewe hebu sikiliza, nisikiliza mimi.
Wewe pale, wewe pale, wewe mkiacho.
Leta simu. Hebu sikiliza nini sasa?
Wewe nini mwanangu unataka nitolee kisa kisasadu hiki mwanangu?
Leta simu. Karibu.
Karibu.
Unanikumbuka? Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mimi naitwa Kama Ramadhani Kama.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,